Boniface Mkwasa anagonga pale kwake Doto Ruta Mokili, anapiga chenga Doto Ruta Mokili, anakwenda kule Yusuf Bana, gonga tena hapa kwake Doto, anaweka mpira ule kifuani, anakwenda Doto, Doto anakwenda anagonga kichwa hapa kijana Benedict Mwakisalu, anapiga hapa Twaha, anakosea, chukua Bana, Bana na mimina chini chini hapa kwake Said Mrisho, anajenga kibue hapa na huyu Benedicto Mwakisalu, fullback 4 wa timu ya Simba, anaotoa mpira ule nje. Haya, mpira unakurusha kuelekea katika goli la timu ya Simba, anarusha hapa Yusuf Ismail Bana, anarusha moja kule golini, anagonga kichwa mzee baba la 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 kama hapa, lakini anaokoa hapa goalkeeper Riziki Shawa, na wakati huo amechezewa madhambi hapa goalkeeper, na mpira unawekwa chini, unapigwa. Anaweka pale goalkeeper Riziki Shawa, anamwachia center half wake Jamhuri Kihwelo, anarudi nyuma hapa Jamhuri Kihwelo, hajapiga bado. Haya, kwa mguu wake wa kulia na mimina mpira ule, lakini hata hujavuka mstari wa katikati, anagonga kichwa Doto mbele kabisa pale. Kiwelu anagonga tena kichwa mbele kabisa hapa, Mkambi na anajibu chini kwake Hussein, lakini anachukua hapa huyu kijana Sebastian Mwendamka anapeleka huko kwake John Douglas, anagonga hapa kwake Twaha Hamidu, apiga chenga nzuri Twaha anakwenda, Twaha anakwenda na mpira kule, lakini anaingia hapa Mkambi, anachukua mpira sasa, Mkambi anagonga kwa hapa kwake Bana, lakini anaotokea hapa Twaha Hamidu anautoa mpira ule nje, ni wa kurushwa. Dakika ni 6, saa zetu 4 zote zinaonyesha kwamba dakika ni 6 zimekwisha katika. Mabao ni bila kwa bila, mpira ni wa kurushwa sasa, anarusha huyu Yusuf Bana nyuma kwa goalkeeper Hamisi Kinye. Wachezaji wenzake wa Yanga wanamuita baba watoto. Amekaa golini pale kwa muda mrefu kabisa katika klabu hii ya Yanga, ndio maana wanamuita baba watoto. Wachezaji wote waliofika hapa wamemkuta, kwa kuwa Omari Hussein na Charles Boniface na Juma Mkambi. Mpira umetoka nje, ni wa kurushwa kuelekea katika goli la timu ya Simba. Unarushwa kutoka huku magharibi ya uwanja. Goli la timu ya Simba liko kaskazini, anakwenda kurusha kijana Fred Felix Minziro. Anawaambia wachezaji wenzake na imimina katikati hiyo. Haya, anarusha mpira hadi golini kule, anagonga kichwa hapa, lakini kibuyu kinalia cha vichwa pale. Chukua Francis Mwikalo kwake Marekano, lakini mpira ule unatoka nje, ni wa kurushwa kuelekea katika goli la timu ya Simba. Mpira ni wa kurushwa huo kuelekea katika goli la timu ya Simba. Kwenda kurusha tena hapa Fred Felix Minziro anarudi nyuma kuvuta kasi ile, anarusha mpira kule hadi golini, anaruka kichwa hapa, lakini anakoa vizuri kabisa hapa Kiwelu, unatoka nje, ni goal kick. Haya, kwa mbali kuna vigoma vinapigwa na washabiki wa Yanga huko, kama mnavisikia wasikilizaji. Anachukua mpira hapa Adolf Kondo, anagonga hapa vizuri kabisa kwake huyu Benedicto Mwakisalu, anapeleka mbele huku, lakini anachukua hapa Charles Boniface Mkwasa. Boniface anapiga hapa kibuyu kile, anakwenda Sebastian Mwendamaka, anakamata hapa